Majaribu, si majaribu.
Majaribu haya
Sasa baba akajua hivi, amekuleta duniani, kutakuwa na kila aina ya mikanganyiko, vyakula vitatiwa sumu. Akasema hata wewe ukila sumu haitafanya nini?
haitakudhuru.
Kwa sababu alijua, ili usiwe na hofu ya kutanganywa ati ukinywa maziwa ina chemical itakuwa kwako wewe, iwezi kakuwa. Maandiko inasema aliye ndani mwangu ndiye mkuu kuliko aliye nje. Hofu ni ya nini? Kwa nini tunaishi na hofu? Naruhusiwa kukula chochote. Mimi nimejaribu kunywa soda ambayo sinaambiwa ati soda sina mashetani ndani. Nikinywa huwa sitembelewi na shetani yeyote. Kila nasikia ni utamu tu kwa ndani ya hiyo soda. Mimi sitaki kujua ilitengenezwa na kina nani. Na kama ni hivyo, hizi nguo ambazo umevaa, wote ambao wameokoka ndio wamezitengeneza. Wacheni hata manguo. Maana zimetengenezwa na watu wengi ambao hawajaamini. Usifae.
Wakisema ati Mungu anaangalia uchi, tukirudi hapo mwanzo, tukirudi mwanzo kwa shamba la Edeni, Adam na Eve walikuwa uchi na Yesu aliwatembelea kwa hiyo hali.
Nitolee simu ya huko kitambaa. Baba akajua. Ya, aliwatembelea tu hivyo. Baba akajua hivi kutakuwa na mikanganyiko. So baba akaona kila nitasaidia mwanangu, nitaondoa asili inayoweza kumsababisha aanze kuingia katika tamaa hizi vitu, nimpe asili ya roho. Asili ya roho ni kama mimi nilivyo. Kama mimi nilivyo, sitamani vitu vya dunia. Nikiondoa asili ya tamaa ya kimwanadamu, asili ya Adamu, asili ya mwili, niingisha asili ya roho, mwanangu atatembea akiwa humo duniani, atatembea katika roho.
Roho.
Paulo nani Yesu akasema, Baba, siombi watoe ulimwenguni, lakini ufanye nini? Walinde na yule mwovu. Na akisema walinde na yule mwovu, hakuwa anamaanisha shetani. Hakizungumza ya mambo, ilikuwa ni taifa la Israeli, ilikuwa limetawaliwa na sheria, Torati ya Musa. Uwalinde na Torati, uwalinde na Mafarisayo, uwalinde na wale ambao ni walimu wa uongo na manabii wa uongo. Hawataki kweli ya Kristo, wanakuja wamepepa sheria, wanataka kuweka watu katika sheria, watoke katika neema. Walinde, walinde wasinaswe na mtego wa mafundisho ambaye itawatia katika utumwa. Haleluya.
Amina.
Si ni Paulo ama ni nani tena akaja akasema mahali ya kwamba kama tukisema tusichangamane na wao, basi tuhitaji kuwa katika mwili huu, tunahitaji tuondoke. Haleluya.
Amina.
Kama wewe hutaki kuchangamana na vitu vya dunia, msi Kristo akutoe mwilini. Mimi si kama itawezekana, maana inamaanisha utakuwa unamwambia niue. Wewe niue. Maana hiyo tu ndio utakuwa umesaidika. Yesu alijua vitu vyote hivi amekuleta ndani yake. Naelewa lazima vitu hivyo na lazima uparticipate. Inakubidi kuparticipate katika hizi vitu. Yeah. Nani anaendanga kununua kitu kwa duka? Wewe na la kwako duka.
Hapana.
Unaenda kununua na wenyewe. Sasa una support hilo duka.
Ndio.
Na hilo duka kuna uwezekano si ananunua vitu vingi. Sasa analipa VAT. Sasa wewe una support serikali ama usupport?
Una support.
Acha mchezo. Cha kujifanya ati wewe ni mwerevu. Hiyo duka unaenda kununua vitu inalipia VAT ama ilipia?
Nalipia.
Inalipia. So wewe ndio unanunua hizi vitu naye aenda kununua huko vikiwa vingi ambavyo analipa tax. So kulipa tax unashiriki ama ushiriki?
Nashiriki.
Hata supa ukinunua siwa hiyo receipt wanaandika.
Hata kwa supermarket. Yeah. Hakuna vitu vitakwepeka tukiwa duniani.
Haleluya. Sasa Baba akaangalia akasema hivi, kila nitafanya mimi nitaleta kitu cha thamani ndani ya wanadamu kinaitwa uzima wa milele. Atakayenipokea ameupokea uzima, hata kama ngali anatembea duniani, anatembea akiwa ameupepa uzima. Haleluya! Yaani Baba, hakuna siku Baba hakutamani kukaa peke yake. Baba hakutamani kukaa mbinguni. Baba alitamani kukaa siku zote na wanadamu. Hebu nikuulize, ukisoma Genesis 1 inasema mahali hivi, hapo mwanzo Mungu akaziumba mbingu na si kweli? Alafu mbingu na nini? Alafu inasema maji, eh? Roho alikuwa amefanya nini? Roho alikuwa, maji haya yalikuwa mbinguni ama duniani?
Juu ya maji. Duniani.
So ukiangalia tu kwa macho ya kawaida, huyo roho alikuwa kule juu mbinguni ama alikuwa duniani?
Duniani.
So siku zote Mungu amekanga wapi?
Duniani.
Yesu hajawahi toka duniani. Kwenye yako ndio umuone. Lakini hayuko. Si maandiko iko wazi. Usianze kusema nani ataenda juu amlete Kristo, nani ataenda kuzimu amlete Kristo. Hilo neno
Nalo katika kinywa chenu, katika kinywa
munalo.
Katika
chenu ndani yako,
Kristo anakaa wapi? Wewe ndio mbingu ya nani?
ya Kristo.
Ya Kristo. Mimi siona wanangojea Kristo atakuja, na watangojea miaka mingi sana. Watangojea watoke mwilini, wafundishe wengine wangojee watoke mwilini. Lakini natambua siri moja tu. Kristo hayuko juu mbinguni huko. Kristo anakaa ndani mwa.
Mungu.
So tunaishi na Kristo duniani ikiwa nimembeba. Sihitaji unihubirie Kristo mwingine ambaye atatokea mawinguni. Nihubirie Kristo niliyempepa ndani mwangu. Haleluya.
Amina.
Yeah. Hiyo vitu tutakuja tu kujifunza. Hiyo mambo ya Kristo sio Bwana atatokea mawinguni nini na nini, vitu vilivyotokea miaka iliyopita. Tutakuja kujifunza tuthibitisha na maandiko. Na ukitaka kujua kuna mahali ambapo maandiko imekusia tu kidogo. Yesu akasema kwamba kuna watu hapa ambao hawataonja mauti mpaka watakapofanya nini?
watakapoona Mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
We? Hebu sema kwa sauti. Kama tutafutie mnataka itafutwe isomwe. Huyo kama usomi maandiko, unajua utatanganywa kwa sababu ya kutosoma maandiko na kuelewa maandiko.
Nasema
Mathayo 16 mstari wa 28.
Sasa nataka tujue na kina nani wanangojea kuje na alikuja wakati gani, eh?
Amin nawaambieni, pana watu katika hawa wasimamao hapa
Alikuwa anasema hapo hapo, si kweli? Ama alisema wewe? Anasema wewe ama hao hao waliokuwa.
Hao
Hata si anasema hapa. Pale alikuwa huko Israeli, huko kwa Uyahudini huko, si kweli? Yaani that time hapa. Ehe.
ambao hawataonja mauti kabisa hata watakapomwona mwana wa Adamu akija katika ufalme wake.
Ya, ehe. Ehe. So hao watu bado wanaishi mpaka leo. Eh? Hao watu walioambiwa hawataonja mauti mpaka watakapomuona mwana wa Adamu akija mawinguni, bado wanaishi.
Alikuja.
Kama hawako walikufa. So mwana wa Adamu alikuja kutoka mawinguni ama hajakuja?
Alikuja.
So si ni vitu tu rahisi my friend bana. Sasa unangojea hiyo.
Acha nisome ingine tena.
Soma nyingine.
Mathayo 10:23. Nasema, lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine.
Na anaambia kina nani?
Wanafunzi wake.
Sasa wewe unataka tu kujifanya, yani unajiweka tu kwa vitu vya wenyewe, vya wenyewe. Alikuwa anasema sisi, alikuwa anasema sisi.
Lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine. Kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli.
Miji ya?
Israeli.
Sasa wewe wakati unasema Yesu amesema hatutamaliza sehemu zote. Huku ni Israeli, huku kwenye tuko.
Huku ni Kawangware.
Huku si ni Ungwaro.
Eh,
So Israeli ndio Ungwaro. Hebu rudia hapo vizuri.
Kama lakini watakapowafukuza katika mji huu, kimbilieni mwingine, kwa maana ni kweli nawaambia, hamtaimaliza miji ya Israeli
So Israeli sasa amesema hamtamaliza miji ya Kenya.
Pana.
Amesema miji ya Afrika.
Pana.
hata ajapo mwana wa Adamu.
So una expect atakuja kutokea ama yalitokea? Alafu sasa ajapo mwana wa so alikuja ama hajakuja?
Alikuja.
Watu wanangojea atakujia mawinguni tena. Ai.
Alisema parapanda italia
Wanasema parapanda italia mawinguni. Ndio unasikia ati inafaa po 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 po. Alafu watu wanangojea, mtangojea sana hiyo parapanda kulia mawinguni, hamtaisikia. Parapanda ni haya maneno. Haleluya.
Amina.
Parapanda ni maneno yanayoleta ujumbe. Haleluya. Hii ndio parapanda. Ukisikia haya maneno yaamini, una uzima wa milele ndani mwako. Hii ajabu. Kuenenda kwa Roho ni kuamini maneno ya Kristo, ni kuamini kweli ya kiumbe kipya katika fikra yako. Nirudia vizuri kwa wale wanaandika. Kuenenda kwa Roho ni kuamini maneno ya Kristo. Kuenenda kwa Roho ni kuamini maneno ya Kristo. Kuenenda kwa Roho ni kuamini maneno ya Kristo, ni kuamini kweli ya kiumbe kipya. Kuenenda kwa Roho ni kuamini maneno ya Kristo, ni kuamini kweli ya kiumbe kipya katika fikra yako. Kuenenda kwa Roho ni kuamini maneno ya Kristo, ni kuamini kweli ya kiumbe kipya katika fikra yako na katika moyo wako. Kuenenda kwa Roho ni kuamini maneno ya Kristo, ni kuamini kweli ya kiumbe kipya katika fikra yako na katika moyo wako. Maanake unaenenda kama Roho anavyosema. Unaenenda kama Roho anasema kukuhusu. Anasema kwa fikira zako nini? Your mindset. Unaenenda, unaamini kweli ya kiumbe kipya. Kweli ya kiumbe kipya inasemaje?
mtakatifu,
Inasemaje?
Tuwa takatifu.
mtakatifu, mwana wa Mungu,
Mtakatifu, mwana wa Mungu, sio taje.
hana hatia, hana mawaa, hana mawaa.
Hana hatia, hana lawama, hana mawaa. Yaani unaenenda katika hiyo kweli. Na hivyo vitu havifai ati unafika mahali unasahau. Wakati wowote katika mafundisho yako unafaa unavikusia. Ndio viingia ndani ya watu. Ndio mtu asiumbishwe shumbishwe tu hivi hivi. Romans chapter 12:2. Usikie Paulo anasemaje? Romans chapter 12:2.
Warumi 12 mstari wa 2. Wala msifuatishe namna ya dunia hii,
Akisema dunia hii, alikuwa anasema dunia hii. Tangu tuanze kufundisha mpaka hata hujawahi shika hivi vitu. Anaposema msifuatishe namna ya dunia hii.
Israeli,
Endelea.
bali mgeuzwe kwa kufanywa upya nia zenu, mpate kujua hakika mapenzi ya Mungu yaliyo mema, ya kumpendeza na ukamilifu.
Wafanywe upya. Upya ni ya sawa.
Yeah.
Manake wapatilish nini? Wapatilishwe kwa kufanywa upya nia zao, kuwa renewed. Fikra inapatilishwa kutoka katika namna ya kuwaza. Fikra, kama unaandika hiyo itakusaidia kwa yule anaandika. Fikra inapatilishwa kutoka katika namna ya kuwaza Fikra inabatilishwa kutoka katika namna ya kuwaza, namna ya mwili, yani ya ubinadamu. Ya ubinadamu. Fikra inabatilishwa kutoka katika namna ya kuwaza, namna ya mwili, yani ya kibinadamu. Unaanza kuwaza kama Kristo. Unaanza kuwaza kama Kristo anavyowaza. Unaanza kuwaza kama Kristo anavyowaza. Unaanza kuwaza kama Kristo anavyowaza. Alafu unaanza kusikia kama Kristo anavyosikia. Unaanza kusikia kama Kristo anavyosikia. Unawasacha kama Kristo anavyowaza ni kujifunza kutoka kwake. Unawasacha kama Kristo anavyowaza ni kujifunza kutoka kwake. Mtu atakuuliza, na tutawasacha kama Kristo anavyowaza? Ni kujifunza kwake. Unawasacha kama Kristo anavyowaza ni kujifunza kwake. Fikra inabatilishwa kutoka katika namna ya kuwaza, namna ya mwili, yaani ya kibinadamu. Unaanza kuwaza kama Kristo anavyowaza. Unasema unasema kama Kristo, unasikia kama Kristo anavyosikia. So unawasaje kama Kristo anavyowaza ni kujifunza kutoka kwake. Anaposema wewe ni kiumbe kipya, unafanya nini? Unaamini hivyo. Haleluya. Unaamini hivyo. Yaani hata mwingine akija kukuambia kwa sababu leo nimekosea kidogo alafu unaniambia mimi ni mwenye dhambi, mimi najua tu mimi ni kiumbe. Simamia yako. Simamia yako. Kinachotokea ni kwamba akili, wakati ambapo unaona watu nataka kuleta picha ya mtu, kinachotokea ndani ya mtu ni kwamba akili inapambana na hali ya ubinadamu wake. Akili inapambana na hali ya ubinadamu wake kwenye akili yake. So kunakuwa na vita katika akili ya mtu. Akili inapambana na taarifa ya Kristo kuhusu wewe. Akili yako inapambana kuhusu taarifa ya Kristo kuhusu wewe. Unanipata? Sasa hivyo kunakuwa na vita. Akili zako zinawaza tu binadamu. Hii ndio inapiga kelele. Zinawaza tu binadamu. Sasa wakati maandiko yanasema wewe ni kiumbe kipya, akili yako inakwambia hapana, haiwezekani wewe kuwa kiumbe kipya. Angalia matendo yako inakaaje. Haleluya. Sasa wewe unafaa usimamie vile ulivyo katika upya wa roho. Haleluya. Usimamie kile Baba amefanya kwa ajili yako. Usisikilize akili zako. Yaani ubinadamu wako unapambana na taarifa ya Kristo kwenye akili yako. Ubinadamu wako unapambana na taarifa ya Kristo katika akili zako ama akili yako. Hebu nikuulize, wewe ukiiba sasa, alafu mtu akuja kusema nani si mwizi, hali ya ubinadamu utamwambiaje? Kawaida tu mwanadamu faa umwambiaje? Kama mwambia ndugu, umekosea, mimi ni mwizi. Sasa huo ni ubinadamu. Je, baada ya kubatilishwa ukapewa asili ya roho, wewe si tena binadamu, wewe ni roho. Haleluya. Wewe si binadamu tu wa kawaida, wewe ni roho. Maandiko yanasema katika Yohana 3 ya kwamba cha mwili sijui nini na nini na nini, huwa inasemaje? Yesu akizungumza na Nikodemo hapo mbele, kilichosaliwa kwa mwili ni kilichosaliwa kwa mwili ni na kilichosaliwa na roho ni So wewe ni
Mwili. Ni mwili. Ni roho. Roho.
Hivyo ndio iko.
Maandiko yanasema tumesaliwa kwa mbegu isiyoharibika.
Haribika.
Kilichosaliwa kwa mwili ni mwili, kilichosaliwa kwa roho ni wewe.
Roho.
Umesaliwa na roho, so wewe ni unafaa uenende kwa roho na utamka kama mtu wa roho ni.
Kwa roho. Roho. Kwa roho. Roho.
Haleluya. Ukikubali anavyosema Kristo ulivyo, basi itakuwa na udhihirisho katika maisha yako. Haleluya. Yaani ukianza kukubaliana na taarifa ya Kristo anavyosema kukuhusu, ukikubaliana hivyo ndio inaanza kudhihirika. Kwa nini watu haidhihiriki? Siku zote wanatubu dhambi, wanafanya ukiri. Yaani ukiingia kwa ibada, hatufai, hatustahili, tunanuka, sisi ni konokono, Baba hatustahili, tunalaana. Oh Baba, hata hatustahili kuitwa wanao, hata hatustahili kupewa na wewe. Oh yes. Sasa itakuja kubadilika lini? Utajichua lini? Ndio sababu baada ya kutoka hapa, haya yote ambayo umejitamkia, unajua wewe ni nabii wa maisha yako. Si umeyatabiri? Mimi ni msharati, mimi sio wanasema kwamba tubu dhambi ambayo unajua unayo na ile unafanya kwa siri. Si kwani unasemaje? Wewe unasema mimi ni baba, angalia, mimi ni msharati tu, mimi ni mwizi tu. Alafu ukitoka hapo una expect wizi utakuondoka.
Hapana.
Hako katabia sio umekatabiri kako. So unasema vile ulivyo, maana ulivyo vile umejisema ulivyo hivyo ndivyo
Ulivyo.
Sasa anza kubadilisha namna unavyofikiri. Sema kama Kristo anavyosema wewe ulivyo. Haleluya. Ndio haya matokeo yaanze kutokea, lazima uamini. Hivyo ndivyo ulivyo ndani mwako. Yesu kuchukua dhambi ya mwanadamu ilikuwa kwa imani. Haleluya. Unajua Yesu hakutenda dhambi? Eh? Unajua hivyo? Lakini alifanywa mwenye? Alifanywa dhambi kwa kupitia nini? Aliamini hivyo. Yaani aliamini nimechukua dhambi ya ulimwengu. Na akafanywa kwa sababu hiyo akafanyika dhambi. Ilikuwa ni kwa imani. Ama alikuja kwako? Alikuja kwako siku anakufa, alikuja akakuhubiria akakwambia leo nachukua dhambi yako. Ni vitu vilifanyika katika imani. Sasa unaposema wewe ni konokono, elewa unaamini hivyo. Si ni kweli? Badilisha lugha. Wacha kujipima. Standard ya Mungu ni imani. Haleluya. Standard ya Mungu ni imani. Kutokuamini ni kumkataa nani?
Kristo.
Kutokuamini ni kumkataa Mungu. Kutokuamini ni kumkataa Mungu. Yaani hata kama bado unaenenda kama mtu wa mwilini, wewe amini asili yako. Haleluya. Hiyo ndio kitu unafaa uelewe. Hata kama bado unaenenda kama mtu wa mwilini, wewe unafaa uamini katika asili Uamini katika
Yako. asili yako.
Hebu nikuulize, nani ameshaibia wazazi wake hapa? Kumbe hapa kuna watu wa kweli, hapa ni wa kweli. Wakati ulibia wazazi wako, ukasema moyoni, kuanzia leo nyinyi si wazazi wangu.
Hapana.
Wewe uliwaibia ukajuaje? Bado ni
Ni wazazi wangu.
Hebu nikuulize, wakati mama kama uliiba alafu ukakutwa, ukapigwa viboko vizuri, ulikuwa ukikiri ukisema leo nimekukataa, unasema mama, ninatambua wewe ni mama yangu, nimetambua wewe ni baba yangu, na sita. Si ulimwambia hivyo? Maanake asili ifanyi nini?
Haibatiliki.
Ibatiliki. Makosa haibadilishi asili. Makosa haibadilishi asili. Sasa ukikosea, wacha kuweka mind zako mbali. Ati sasa kwa sababu nimekosea, tumeachana na Mungu, tumeachana na Kristo. No. Elewa nimekosea, lakini hivyo sivyo. Haleluya. Mimi sikuangi, mimi hiyo si asili yangu. Asili yangu ni hivi na hivi na hivi. Imejaa katika maandiko. Haleluya. Sifa na tabia ya mwamini imekaa katika maandiko. Hiyo ni hatua ya kwanza. Neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwetu. Kuwa na manake, anaposema neno la Kristo na likae kwa wingi ndani mwetu, manake ni kuwa na ufahamu zaidi katika neno la Kristo. Haleluya.
Si kuchukua vipengele vya Biblia na kuvinukuu vipengele vingi. Ni kukua na ufahamu wa neno la Kristo ndani mwako. Haleluya. Maana watu wanafikiria kwamba ukishika vipengele vingi, na umeshawaijua watu wengi ambao wamenukuu vipengele vingi ni wasushi sana. Wengi wao, si wote tafadhali. Usininukuu vibaya wewe unayenisikia. Si wote. Lakini baadhi yao ni wasushi sana. Ni vile tumefundishwa hapa asubuhi. Yaani utakuta analeta kipengele kingine, anachomoa tu kipengele kingine maana vimejaa kwa akili. Anachomoa na hata ajui hiyo kipengele kinamaanisha nini. Sasa anakutatanisha na vipengele. Ukisema hii ameleta kingine. Ya, ukisema hii kuna ndugu, kama aje nisema hawa ndugu wetu. Kuna ndugu wetu wa imani fulani ambao mtu wao akiamini imani nyingine wanaweza hata wakamuondosha maisha ama wamkatae. Mnawajua? Usitake nitaje jina tafadhali. Hawa jamaa wakicha kwako wamesoma Biblia yao itwangi Biblia. Acha niseme wamesoma kitabu chao na wakakuja wakasoma Biblia yako. My friend. Yaani wakati tunajaribu, bora tu umejaribu, wakati tu na wasawasa tu unataka kutamka anakuambia ndugu hata hujui penye iko. Iko, fungua mahali fulani, fungua mahali fulani.
Wanajua.
So, unataka kumuelezea maana yake anakuambia wewe umesikiaje, inasemaje? Wewe umesikiaje? Ameshakukatisha usiongee. Wamepepa vipengele vya maandiko vingi. Yaani hii Biblia yako hata kuna uwezekano hujasoma, lakini anakuwa ameishika yote. Hiyo haimaanishi ana ufahamu katika kila anachosoma. Anaposema neno la Kristo likae kwingi ndani mwetu ni kuwa na ufahamu katika hilo neno ulilolisoma.
Kuna mmoja nimeshaongea na yeye, alafu tatu kuonyesha mfano, akanikuotia scriptures. Toa Matthew 16 kuanzia nasoma Mathayo 16 16. Simoni Petro akajibu akasema, wewe ndiwe Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Akaruka.
Huyo mtu akakurukisha.
Akaruka. Akasema, akaniambia twende 20. Akasema ndipo alipowakataza sana wanafunzi wake wasimwambie mtu yeyote ya kwamba yeye ndiye Kristo.
Umesikia?
Alafu akaruka tena.
Si kama unasikia hiyo statement vile amesema. Sasa unajua huyu ni ameshika vipengele vingi anakurukisha rukisha. Jana akisoma hivyo anasema hivyo ndivyo ili.
Sijui kama naweza pata hapa. Kuna mahali hapa mbele akamwambia Petro, shetani ondoka nyuma yangu. Akanirukisha mpaka hapo. Sijui ni wapi, lakini mahali tu hapo mbele kidogo.
Yeah.
Sasa anasema Yesu si Kristo. Naye Petro aliongea huko juu, Yesu akakuja akakanusha
Akamkanusha, wewe siambie mtu yote mimi ndiye
Kristo. Na akamuita shetani. Na ndio hii hapa 23. Akageuka akamwambia Petro, nenda nyuma yangu shetani, huu kikwazo kwangu, maana huyawazi yaliyo ya Mungu bali ya wanadamu.
Nasikia. Unaona vipengele vile amekurukisha. Sasa kama huna ufahamu katika kile unachokisoma, amekutoa ama hajakutoa? Anakuambia Petro amesema vizuri, Yesu wewe ndiye Kristo mwana wa Mungu. Kristo amekuja amemwambia na usiambie mtu yeyote. Mimi ndiye Kristo. So Kristo amekataa yeye siye Kristo. Akaja akamwambia kumbe Petro ni shetani. Akikupata huna ufahamu wa maandiko unasema kweli hiyo imenipika tena. Ni kweli, ni kweli. Neno la Kristo likae kwa wingi ndani mwetu. Ufahamu wa neno la Kristo. Tuwe na ufahamu kwa kile tunachokisoma. Neema ni kitu ambacho kinafunuliwa. Haleluya. Neema ni kitu ambacho kinafunuliwa. Na unapoendelea kujifunza ndio ufahamu wako kuhusu asili yako inaendelea kukua. Neema ni kitu ambacho kinafunuliwa. Umeshawahi jua watu ambao wanatembea katika Torati, katika sheria. Unajua neema itafunuliwa kwao. Ikifunuliwa wanakimbia mbio, wanaacha torati. Unajua hivyo? Torati unajua ni ngumu, sheria ni ngumu. Si unajua sheria nakwambia mimi hata wakati walisema sijui ya Obama ni Antichrist. Kuna kalamu zinakuwa zimeandikwa Obama. Sikuwa nanunuanga bwana. Ukweli. Sasa nasema ninunua Antichrist. Hii siwezi nunua. Imagine, yani sheria inafanya kila kitu kuwa najisi. Ama wewe ulikuwa unanunua, wewe ulikuwa mbele kama ulikuwa unasitumia. Mimi nilikuwa nimesitenga. Ah, mimi nilikuwa nimesitenga kwamba hii za Obama hapana. Ndio hizi. Eh? Imeandikwa Obama hapa. Eh? Hii. Hebu wewe umeambiwa Obama ni Antichrist. Utanunua kalamu yake kweli? Hata t-shirt yenye imeandikwa Obama utavaa? Kwa sababu ukiona unaona shetani. My friend. Palipo sheria, sheria ni ngumu. Inakufanya unaacha tu kila kitu. Yaani kila kitu kwa sheria ni najisi. Na hebu sikia mtu ambaye anahubiri sheria. Watu ambao ni wahubiri, watumishi wa sheria. Kama tu wataendelea kufundisha sheria, watafika mahali. Watafika mahali. Hata hizi nguo unazozivaa utakuja kuvaa. Ndio sababu sheria tulikuwa tunaambiwa si paika za wanawake, paika tena ni dhambi. Unaambiwa mpaka hizi nguo za ndani za wanawake sijui ni pyramid ama ni nini. Unajua ukishaambiwa hii kitu ni pyramid ya kwamba si kuna vile huwa wanaielezea tu. Unajua ukishaambiwa ukivaa unakaa unafaa na imani. Una mashaka mashaka tu. Ukipatwa na kakosa kashida kidogo unasema ama ni hii imesababisha.
Alafu boxer walisema ni nguo ya nyani.
Boxer tuliambiwa ni nguo za ndani za nyani wa kuzimu. Kuna mhubiri mmoja sitamtaja ni wa wapi, ni wa taifa fulani. Kuna kakijana kalitokea sijui kalikuwa kwa underground sijui nini, ndio kalileta haya mambo yote. Kalikuwa kanataja sijui ni boxer sijui ni ya kuzimu. Alinifanya sikuwa napenda hicho kitu hata kukiona. Nimetupa nyingi za watoto za mtoto wangu kijana. Sikuwa nataka kusiona kitu kinaitwa boxer. Kwa sababu ni nguo ya ndani ya nyani wa kuzimu. Hivi vitu hebu tusemezane ukweli. Wewe umeenda mahali ukahubiriwa hiyo boxer ni nguo na umefaa. Umeifaa. Utasikiaje? Ukitoka anasema ibada isha haraka nienda kutoa. Sasa niambie ndio uko nazo zote bwana. Inabidi zao watu wanaenda kupika makasi. Unabaki una. Yesu atusaidie. Ukweli tu Yesu atusaidie. Eh? Hey! Unajua ndio sababu unajua miwani for example, miwani kuna miwani ya kuhusu macho ina shida, si kweli? Na kuna miwani ya starehe. Haleluya. Kuna miwani tu ya starehe.